Wambura oye! Ndugu mgeni rasmi, mneki mkoa wetu wa Geita, wajumbe wote walioko meza kuu, madiwani wenzangu, wachungaji, wananchi wote, mabalozi wote, itifaki imezingatiwa. Nijitambulishe kwenu, baadhi yenu hamnifahamu, naitwa Faustini Kapolu Gonela, mgombea udiwani kata hii ya Ikunguigazi. Ninayo furaha kubwa sana kwa kuona ninyi watu wengi mmekuja hapa, si kwa nia mbaya, bali ni kwa nia njema. Kwa namna nilivyoangalia mgeni rasmi, sijawahi kuona watu wengi hivi kama siku ya leo. Nadhani watu hawa wanakipenda Chama cha Mapinduzi, lakini wanakupenda hata we mwenyewe. Wanampenda mbunge wao Bwana Ferguson, wanampenda rais wao Mama Samia Hassan Suluhu. Nadhani kwa kuwa leo ni siku ya ufunguzi, ipo siku nitakuja niongee na watu wangu hawa. Leo ni jukwaa lako, unatufungulia kampeni katika kata hii, na mimi nakuhakikishia nitatembea kijiji hadi kijiji, vitongoji hadi vitongoji.
Ndugu zangu wana Ikunguigazi, nadhani juzi tulikuwa pamoja, na mimi leo nimekuja hapa kuomba kula za watu watatu. Moja, namuombea kula za ndio, kula za ushindi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kututumikia kwenye taifa hili. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini nimesimama hapa kuomba kula za ndio kwa Mheshimiwa Ferguson Aaron Masasi awe mbunge wa jimbo hili la Mbogwe. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini nimesimama hapa kumwombea kula nyingi za ndio ndugu yangu, mdogo wangu, kaka yangu Faustino Kapolu, mpe kula za ndio tarehe 29 mwezi ule wa 10 2025. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini yote na yote niwaombe wana Ikunguigazi, wana Kagera, muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama hiki ni kikubwa. Chama hiki kinaleta maendeleo. Daktari Samia Suluhu Hassan yapo mengi aliyoyaleta kwenye wilaya yetu ya Mbogwe. Nafikiri tunafahamu mama huyu ni mama wa upendo. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba tarehe 29 tujitokeze kwa wingi, twende kuleta mafiga matatu.
Leo niko mbele yenu kuomba kura za viongozi watakayetokana na Chama cha Mapinduzi ili waweze kukwamua yale mambo yaliyokwama katika serikali ya kijiji na katika vitongoji. Mtupe diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi, mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi, lakini tukampe kura nyingi Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kutengeneza timu itakayoleta maendeleo ndani ya kata ya Ikunguigazi na ndani ya wilaya hii ya Mbogwe. Ndugu zangu, chama chetu kinatofautiana na vyama vingine. Ni chama kinachoingia kwenye uchaguzi kikiwa kimejiandaa. Ni chama ambacho kinakuja kikiwa na ilani mkononi, ilani ambayo inaonyesha ni kazi gani tunakwenda kuitekeleza katika eneo husika. Lakini ni chama ambacho kina uwezo wa kuleta viongozi wanaokubalika katika kona zote. Ndio maana awamu hii tukamleta Faustini Kapolu, tukamleta ndugu yetu Masasi, lakini tukamleta ndugu yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ili aje kuwa mgombea wa urais, aweze kushirikiana na viongozi watakayetokana na sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi, walete maendeleo ndani ya kata zenu.